Kwa ningependa kwa kweli kutumia nafasi hii kuwaambia Watanzania kwamba lazima tuchukue tahadhari. Wale wanaokaa mabondeni naona ni hatari zaidi, kwa sababu Mheshimiwa DC lazima tufungulie hapa, na kufungulia hapa maji huwezi kuyazuia na kwenda mpaka wapi.
Sawa sawa. Absolutely.
Kwa wananchi watangaziwe, wapishe kabisa maeneo yote ya bonde hili, wakae pembeni, na bahati nzuri wala sio makazi yao, kwa waache mradi ufanye kazi ili tuendelee kupata umeme.
Ilikuwa
Maanake inawezekana kesho na kesho kutwa watu wakiathirika wataendelea kuidai shirika, kumbe wenyewe wamevamia maeneo.
sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini cha pili, hatuwezi tukafunga hapa kwa sasa. Ukifunga maji yatagonga ukuta, yatavuka juu. Yakivuka juu atasukuma daraja lote. Yakisukuma daraja lote, mradi umekwisha. Yale maeneo ya kwenye mabonde ambayo sio makazi yao wahame tu, lakini mtusaidie hilo ili kusudi wananchi wahame vizuri, lakini pia wanapohama wanaepusha balaa hata wenyewe kukumbwa na maji.
Sawa sawa.
Lakini la pili, naona hali ya umeme sio mbaya. Hapa megawati zote 80 tunazipata. Mashine zote mbili, kila moja megawati 40 inatoa megawati 40. Kwa hiyo hakuna kinachopungua. Kitatu inafanya kazi asilimia 70 na umeme tuna ziada megawati 120 leo. Kwa nini wafanye hivyo? Kwa hiyo ni marufuku kwa meneja yeyote kukata umeme kwa sababu ya kisingizio ya maji kujaa na kuathiri mashine. Mashine ziko salama. Hayo ni maelekezo tulisimamia nchi nzima. Kwa hiyo MD, kwa meneja yetu atakayefanya hivyo, chukua hatua. Anza na Abubakari, mchukulie hatua. Kwa nini alielekeza Mwanza wakate umeme baadhi ya maeneo na kisingizio kwamba mashine hizi hazina uwezo? Na ndio maana nimekuja hapa Mheshimiwa DC kujihakikishia kwa nini Mwanza siku nzima jana mkosa umeme.
Sawa sawa.
Na nimewauliza, amesema maelekezo na Abubakari. Abubakari nimeelekeza mara mbili, arudi substation ndo anakagua SCADA, anatueleza hali ikoje, hayupo site. Nimepiga simu mwenyewe juzi usiku saa 3:30, ananiambia toka Kariakoo usiku, maana ndo anaenda site baada ya dharura kutokea. Sasa lazima tuchukue hatua kwa mameneja wasiojua wajibu wao, na kila mmoja lazima awajibike. Na mimi nishasema afadhali nibaki na watumishi wawili wazalendo kuliko 100 wabovu.